Our sign language interpreter for tonight's bulletin is Meresha Owiti. Once again, welcome to the program. Now, tension is high at Koitilial Trading Center in Elgeyo Marakwet County following a series of attacks in the volatile Kerio Valley Triangle in the last few days. Now, on Sunday, more than 50 bandits raided Koitilial Shopping Center and killed 2 people and injuring 7 others. The bandits also stole hundreds of livestock. Elvis Kosgei starts our bulletin with that story.
Locals who bore the brunt of the bandits gathered their only earthly belongings and a few livestock and left their homes for a safer abode. 26-year-old Judy Kipruto, a mother of six, lost her husband Edwin Chelimo, who was shot dead by the bandits. A somber mood descended here, even as locals and relatives thronged at her home to mourn her slain husband.
Sasa tumebaki tu na hii moja na ndogo ndogo hiyo yenye iko nje hapo. Hata haisaidii, ni kama hainisaidii juu yenye ilienda ilikuwa ya maziwa. Mzee tu alikuwa analima lima kidogo kidogo. Niko na watoto sita.
Ntoka kanisa saa 6 sina kucha kama watoto yetu, kama huyu koko yangu hii alienda ng'ombe huko chini. Sasa saa 6 sina sikia kitu ile bado kusikia siku ngine. Mimi nakimbia, nguo hakuna, mimi napasua nguo na kimbia mtoto yangu.
Luke Mayo, the deceased elder brother, said Chelimo was hit on the back with the bullet exiting from the chest. Other two bullets also hit him on the leg and the head. Some of the residents were forced to spend the night in the cave for their own safety.
Ndugu yangu alikuwa kwa senta na alikuwa na ng'ombe yake kwa senta. Wale wakati aliposikia mlio wa risasi akaamua kukimbiza ng'ombe yake ipande huko juu na akapewa watoto wakimbize wakitera elekeza nyumbani upande ya Alakama, na yeye mwenyewe akapaka kwa senta. Harakati ya kupaka kwa senta kuulizana wanaume wako upande gani, tusaidiane tuangalie maneno ya Pokot, kila mtu akapotea. Ndio tulikuja kupata yeye ameuawa kwa senta.
Sina kucha nalala miti hii mpaka mama huyu Beatrice mpaka sai.
Kupika saa 7 tukasikia kuna watu wetu wameua. Tukakimbisha ng'ombe kufika huko juu msituni, tukalala kwa miti na watoto. Hatujakula kitu mpaka saa hii.
Leaders from the volatile Kerio Valley Triangle are now pointing an accusing finger at the government for neglecting them.
Na sisi kama viongozi tumelalama muda mrefu. Kama ni kupeana information kwa Matiang'i tumepeana. Kama ni kupeana information kwa rais mwenyewe, mimi niliandika nikafikishia kwa mlango yake na alisoma. Tumeona ya kwamba serikali kiasi ni kama wako na mkono kwa hii mambo. Kwa sababu kwa nini watu 200 ama 100 wanatembea na bunduki kwa Kenya ya saa hii, ambaye hata ukiwa Nairobi saa hii bunduki hata uonekana na pistol imeonekana kwa nguo, watu serikali wako hapa kukushika.
Wakati ule maneno ilifanyika kwa Westgate, tuliona security team wote na security apparatus wote walienda huko kwa sababu watu walikuwa wanakufa. Watu walikuwa under attack. Jana maneno ilifanyika hapa, it's only 100 meters mahali hiyo attack ilikuwa, lakini hakuna hata response baada ya 3 hours.
It now remains to be seen whether the security apparatus will move with speed and contain the runaway insecurity which has claimed many lives in the Kerio Valley Triangle. Elvis Kosgei, KTN News, Elgeyo Marakwet County.
All right, so a police officer was tasked with securing the scene of the late Sharon Otieno's murder in Kodera.